SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Jeshi la polisi la mkoa Mjini Magharibi limekuwa likiendelea kujitahidi kupambana na matukio mbalimbali ya uhalifu katika mkoa wa Mjini ili kuleta amani katika jamii. Ameyasema hayo kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini Magharibi Awadhi Juma Haji alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari huko ofisini kwake Madema.
Kwa hiyo katika kudhibiti na kukabiliana na matukio ya kiuhalifu pamoja na wahalifu, napenda niwaarifu kwamba Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi limefanikiwa kuwakamata watu 30 ambao wamekuwa wakijihusisha na matukio mbalimbali ya kiuhalifu na hasa matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha za jadi ambazo ni mapanga, mashoka na vitu kama hivyo ili kufanikisha kutenda uhalifu huo. Lakini pia wahalifu ambao wanajihusisha na wizi wa kwenye maduka yanayohusika na miamala ya fedha, haya yanatoa huduma za fedha, Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money na kadhalika. Lakini pia ni pamoja na matukio mengine ya uvunjaji katika maeneo mbalimbali, matukio ya kujihusisha na utumiaji wa dawa za kulevya. Lakini pia ni pamoja na wahalifu ambao wanajihusisha na vitendo vingine vya uhalifu unaohatarisha usalama wa wananchi na mali zao.
Hata hivyo, amewataka wananchi kuwa mstari wa mbele katika kutoa ushirikiano na kuwafichua wahalifu ili kutokomeza vitendo viovu vinavyohatarisha maisha ya wananchi katika mkoa wake.
Ili tuweze kuwakamata hasa hao wahalifu wanaojihusisha na matukio hayo makubwa. Wahalifu hao wanaishi katika jamii ambazo ni huko mtaani. Kwa hiyo tusiwafiche, tuwafichue hao wote ambao wanajihusisha na matukio hayo, ili mwisho wa siku watu waweze kuishi katika hali ya amani na utulivu. Lakini na jambo jingine nirudie tu kwamba niendelee kuwataka wananchi kutokuwa wepesi wa kurubuniwa na hao wahalifu wanaotumia mbinu mbalimbali za kufanikisha matukio yao,
Pia amewapa onyo wahalifu wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Jeshi la polisi limejipanga ili kuhakikisha kuondoa kabisa vitendo hivyo.
na si kwa kutegemea uhalifu huu wa kupora mali za watu kama hivyo. Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimejipanga. Kwa hiyo kama wengine wanatoka labda nje na hapa wanadhani kwamba hapa labda kuko loose, wajua kwamba tumejipanga vizuri na matokeo yake wafanye kazi ambazo ni halali za kujiletea kipato halali. Vinginevyo mwisho wa siku wataishia pabaya.
Kwa habari na matukio muhimu usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment channel yetu. Ashura Ali, SN Online TV, huu ni wakati wetu.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.